Tena katika Darasa Huru la TeacherEdo. Wako anayekuletea ni mimi TeacherEdo. Nenda YouTube, nenda Instagram, nenda Facebook. Utaweza kuona masomo mbalimbali tukifundisha ama nikifundisha mambo ya mbalimbali yahusianao na maisha, yahusianao na mambo ya ndoa, uchumi na mambo mengi mengi ambayo utajifunza pale kwenye darasa letu huru. Kwa hiyo karibu sana. Na leo nataka nikuletee somo moja ambalo linaitwa ukiona mto umekauka usishughulike na mto au usilalamike na mto, ila shughulika na chanzo chake. Ukiona sehemu yoyote ile kwenye mto, unatembea mahali sehemu yoyote ukaona mto umekauka ama ziwa limekauka, usihangaike sana na kukauka kwa huo mto kwamba imekuweje, sio inakuweje. Nenda fuatilia pale kwenye chanzo cha mto, utaona pale pale, utaona pale pale ndo pana shida. Sasa ina maana gani hii somo langu? Ukiona kwenye mambo yako, kwa mfano ndoa, uchumi, ama huduma yako, ama uongozi, ama biashara yako, unaona kabisa hii biashara yangu imeyumba, imekufa, haifai tena, usishughulike na nini kilichoharibu mto au kimeharibu biashara yako, imeharibu ndoa. Hapana, nenda kwenye chanzo. Ukienda kwenye chanzo utaona hapo ndo kuna shida. Kwa hiyo shughulika na chanzo cha tatizo, hapo ndo itakuwa uponyaji wa biashara yako, ndoa yako, huduma yako na kila kitu. Ukisoma katika Methali 4 mstari wa 23 inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hapa ule mstari tunajifunza kwanza chemchemi. Tukisema chemchemi ni chanzo cha mto, kwamba mto wote unakuwa na chemchemi. Kwa hiyo jifunze kwamba kulinda sana chanzo. Ndio maana serikali au mamlaka fulani ya maji huwa ina tabia ya kulinda chanzo cha maji pale kwenye chemchemi pale wanalinda kwa nguvu zote. Kwa hiyo na wewe ukiona mambo yameharibika, nenda kwenye chanzo. Kwenye chanzo pale, angalia pale. Ukiona hamna bubujiko kwenye ndoa, bubujiko kwenye biashara yako, kwenye huduma hauna, yani hauwezi tena, yani umeanguka, tatizo itakuwa ni chanzo chako cha huduma ama chanzo cha biashara, chanzo cha ndoa, pale ndo patakuwa pameharibika. Sasa nikwambie, ni vizuri uwe na angalizo sana. Usiruhusu mtu akajua chanzo chako wala akakisogelea chanzo, iwe chanzo ya biashara, iwe chanzo cha huduma, iwe chanzo cha ndoa yenu, iwe chanzo si cha uongozi wako. Mtu usimruhusu akajua chanzo, na usimruhusu mtu akasogelea kwenye chanzo, maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko kutokako chemchemi za uzima. Chemchemi za uzima maana yake kitu ambacho kinakuwa hai, kinaendelea, maana yake kina chanzo, kina chemchemi. Kwa hiyo ni vizuri ukalinda chemchemi ili hayo maendeleo unayoyaona kwenye ndoa, si kwenye huduma, kwenye uongozi na mambo mengine yanaweza kaendelea. Kwa hiyo ukiona mto umekauka, usidili na mto, dili na chanzo. Ni mimi mwalimu wako TeacherEdo, ubarikiwe.